God is good.
Habarini za siku sita.
How were the 6 days?
Habarini za siku sita.
How were the 6 days?
Mungu atukuzwe sana
May the Lord be glorified so much,
kwa sababu hata masikini alipomuita
because even when the poor man called, he heard.
alisikia. Na hata leo na sisi tukimuita
Even today when we call upon him, he will hear us.
atatusikia. Tumuimbeni nyimbo za shangwe,
Let's sing for him songs of rejoicing,
maana fadhili zake ni za milele.
for his mercies endure forever.
Wazo letu jioni hii ya leo
The message this evening is entitled,
linasema nahodha katika chombo.
A Captain in the Ship.
Nahodha katika chombo.
A Captain in the Ship.
Tuombe.
Shall we pray?
Baba yetu mwema wa mbinguni,
Our good Lord,
jina lako litukuzwe sana kwa wema wako.
may your name be glorified.
Umekuwa nahodha katika maisha yetu
You have been a captain in our life
tangu tulipotoka katika matumbo ya mama zetu,
from when we were born
na hata jioni ya leo tena, baada ya safari nzito ya siku sita,
to this very hour, after a tedious walk of 6 days.
umetuleta miguuni pako tujifunze.
You have gathered us again at your feet that we may learn from you.
Tunaamini utakuwa na sisi.
We do believe that you are going to abide with us.
Kwa jina la Yesu tunaomba,
In the name of Jesus we pray.
amina.
Amen.
Kitabu cha Matendo ya Mitume
The book of Acts of the Apostles,
sura ya 27,
chapter number 27,
tunaona pale habari za safari ya Paulo kwenda Rumi,
you can see the story of Paul's journey to Rome.
na anasafiri akiwa katika hali ya umateka,
And he travels this time to Rome being captive,
wakiwa wamewekwa vikundi vikundi,
being put in several groups.
na yeye katika kikundi chake wanakabidhiwa jina linaitwa kikundi cha Agosto,
And in his group, his group is called the Augustus.
na wanakabidhiwa kiongozi mmoja kwa jina Yulio,
And they are entrusted with a leader by the name of Julius, and he leads them.
anawaongoza. Lakini mwanzo wa safari
But at the beginning of the journey,
Paulo anaonekana kuwa na mashaka,
Paul appeared to be somewhat marveled.
anaonekana kuwa na wasiwasi.
He appeared to be
Mbona kama safari hii inaweza isiwe njema?
this journey may not go well.
Na wanasafiri kutoka Asia,
And they travel from Asia,
wanatembea na mwendo mrefu mpaka sehemu moja inaitwa Likia.
and they go a very long journey.
Paulo akiwa na wasiwasi mkubwa na mashaka mengi juu ya safari hiyo.
Paul having a lot of questions regarding the journey,
Na wanatoka Likia pia wanasafiri mpaka maeneo ya Italia.
and they travel to Italy.
Lakini bado Paulo akiwa na wasiwasi na mashaka juu ya safari yao,
But Paul, this time, he is also still having some questions with regard to this journey.
anashindwa kutoa hata ushauri kwa sababu ni mateka wamechukuliwa na wenzake.
He fails even to advise because he's just a captive with his fellow captives.
Lakini wanapotoka Likia kwenda Italia,
But when they come, they get to the place of Lycia, to the place of Italy,
wanatoka Italia wanaelekea sehemu moja inaitwa Krete.
and they come from Italy to Crete.
Paulo anawaambia,
Paul then tells them,
ni kama anashindwa kuvumilia,
it's like he failed to, he could not stop telling them.
anawaambia rafiki zangu,
And he's telling them, my friends, my brethren, please hear me.
ndugu zangu, ninaombeni mnisikilize. Nina haki ya kuzungumza.
I have a freedom to speak.
Hii safari tuliyo nayo
This journey with which we are taking
inaweza isiwe njema.
It may not go well
maana nimekuwa na mashaka na wasiwasi tangu mwanzo,
because I have feared from the beginning.
na inaweza siwe njema sio tu kwa merikebu na vyombo vyetu,
But it may not be so good, not only for the ship and our items,
lakini inaweza ikagharimu hata maisha yetu.
but it may cost even our life.
Lakini nahodha ambaye ni kiongozi sasa wa merikebu,
But the captain of the ship,
Biblia ina rekodi
the Bible records that,
inasema hakumsikiliza Paulo
did not believed not Paul,
wala wengine wote waliokuwa upande wa Paulo,
or even those who were siding with Paul.
isipokuwa alimsikiliza mwenye merikebu
But he heard only the owner of the ship,
na wakaendelea na safari.
and they continued with their journey.
Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba
But unluckily,
wakati wanasafiri, kwa nini Paulo anaonekana kuwa na wasiwasi tangu mwanzo?
while they were traveling, why did Paul look like being afraid from the beginning of the journey?
Ni kwa sababu miezi waliokuwa wanasafiri
It's because the seasons with which they were traveling were not good seasons.
haikuwa mizuri, ilikuwa na madharuba mengi,
It had a lot of waves in the ocean,
pepo kali zinavuma,
tempest pressing so hard,
muda wa safari umekwisha kufungwa,
and almost all the travels have been cancelled.
na ndio maana Paulo anakuwa na wasiwasi mkubwa.
And that's why Paul is fearing greatly.
Lakini kwa sababu hawakumsikiliza,
But because they did not listen after him, they continue with their journey.
wanaendelea na safari, na mwendo unakuwa mrefu,
And then the journey gets longer and longer.
safari inaanza kuwa na matatizo.
And then the journey encounters difficulties.
Na kwa sababu nahodha ameshindwa kusikiliza ushauri wa Paulo,
And because the captain did not hearken Paul's advice,
amesikiliza amri ya mwenye merikebu,
he just heard the directives of the owner of the ship.
mbeleni mwa safari
Ahead, as they were continuing with the journey, the waves are tossing high,
mawimbi yanakuwa makubwa, pepo kali zinavuma,
the tempest is pressing so hard, and people are now afraid.
watu wanakuwa na wasiwasi, wanaanza kuwaza tena,
They start thinking.
wanakuwa na hofu,
They are afraid.
wanaogopa,
They are in terror.
wanaanza kuwaza,
And they start thinking.
mbona kama tumeshakuwa na hatari sasa,
It's like it's now dangerous almost.
tufanye nini?
What should we do?
Na mwendo bado ni mrefu.
And the journey is still long.
Lakini kwa sababu wamekataa mashauri ya Paulo
But because they did not hear Paul's advices, and they continued with their journey,
na wameendelea na safari, usiku umeingia,
and the night has come, they do not see the guiding stars, they don't see any light,
hawaoni nyota, hawaoni mwanga, wanashindwa wafanye nini,
they don't know what they should do, they are discouraged.
wanakata tamaa, wanaona safari sasa imeisha,
And they see themselves as doomed.
na yawezekana hata uhai wao sasa unakoma.
And that probably they are all going to die.
Wafanye nini?
What should they do?
Wako katika hatari kubwa.
They are in a very great danger.
Lakini mstari wa 21
But verse 21, Paul is telling them, "Hear ye men,
Paulo anawaambia, wanaume sikilizeni, niliwaambia safari hii inaweza siwe njema,
I told you that this journey would have not been good.
inaweza ikawa ni ya hatari,
It was a dangerous journey.
maana sio tu ya kupoteza merikebu,
But because it was not only losing the ship,
lakini inaweza ikagharimu hata maisha yetu.
but it may cost our lives.
Lakini hamkunisikiliza.
But you did not hearken me.
Lakini sasa sikilizeni.
But now here, verse 22, and Paul is telling them,
Fungu la 22, Paulo anawaambia, maana jipeni moyo mkuu, hakuna hata nafsi moja
because be of good cheer, there is not even a single soul of any person
ya mtu yoyote atakayeangamia
who shall lose his life, except for this ship.
isipokuwa merikebu. Maana Mungu ninayemwamini,
Because the God in whom I believe, the God in whom I rely upon, has assured me safety, and has assured me peace, and has Assured me calmness.
Mungu ninayemtegemea, amenihakikishia usalama, amenihakikishia amani, amenihakikishia utulivu. Hata kama twasukwasukwa,
If though we may be tossed, the waves tossing high, waves so high, the night getting darker, whatever will be lost is only this ship, but not us.
dhoruba kali, mawimbi mazito, giza itakapokuwa nene, kitakachoteketea ni merikebu, lakini sio sisi. Nafsi zetu na sisi wenyewe tutakuwa hai ili tukamtukuze Mungu na Mungu akainuliwe.
Our souls and our life will be spared so that we may glorify God. And in that God may be glorified.
Mungu anatuambia tunapotafakari katika masaa ya Sabato
And God is telling them, as you contemplate this on this Sabbath hours, we have many diseases,
tunasongwa na magonjwa, lakini kwa sababu mtazamaji, nikwambie kitu,
but that are pressing,
ndiyo yatakayopotea, lakini wewe mwenyewe utabaki hai, utasimama.
they are those that are going to, but you will remain alive. You will stand again.
Maisha magumu ulio nayo ni kama merikebu.
The difficult life in which you are going through, it's like a ship.
Mungu atakapokuongoza, kitakachoteketea ni umaskini wako, lakini wewe mwenyewe, nafsi ambayo Mungu alitengeneza
When God guides you, what will be lost is only your poverty. But with you, the soul with which God created, with his might power, you will stand.
kwa uwezo mkubwa, utasimama. Familia inapokuwa na migogoro, acha Mungu asimame kama nahodha.
As the family is going through problems, let God stand as a captain.
Atakapotuongoza, migogoro ndani ya familia
When God leads, the challenges in the family will be like a ship, and they will be consumed.
itakuwa kama merikebu na itateketea, lakini wewe na familia yako
But of you, regarding you and your family, you shall stand.
utasimama. Maisha magumu hata ya shule yanayokusumbua,
The difficult life, be it educational life, the students who are disturbing you, your children whom you are sending them to school,
wanafunzi wako, watoto wako unaowasomesha kwa gharama kubwa,
paying a very high fee, you don't see good results.
hauoni matokeo mazuri, hizo ni merikebu.
Those are the ships.
Paulo anatuambia
Paul is saying here that the ships will be destroyed, but your children,
merikebu zitateketea, lakini watoto wako, pesa zako unazoweka kuwasomesha, watasimama na ufaulu mzuri.
the money with which you are holding for taking them to school, they will pass the exams.
Merikebu zitaangamia.
The ship will be destroyed.
Mipango yako, miradi yako inapokuwa inasukwa sukwa na matatizo, changamoto katika biashara, huoni faida,
Your plans, your projects, as they are pressed by challenges, and in your business, you don't see any gain.
zote hizo ni merikebu, zitateketea, na wewe na biashara yako utasimama.
All those are ships. They will be destroyed, but with you and your business, you shall stand.
Wimbo namba 16 anasema, Bwana ninakuhitaji,
Song number 16, it says, Bless the Lord, how much I need thee, weak and sinful.
ni mpofu masikini, tena unishike na mkono,
Take my trembling hand.
kwako ninapata nguvu.
Strength and sight in thee I find.
Kwa nini ni mpofu na masikini?
Why the blind and the poor?
Tunapotazama hatuoni mbele.
When we look, we do not see ahead of us.
Kama watu wa Paulo,
Just like Paul's people, the captain, the centurion, and the leaders, if they would have anticipated and seen the danger that was ahead of them, they would have hearkened unto Paul.
nahodha, akida na kiongozi wao wangeliweza kuona mbele hatari iliyoko, wangemsikiliza Paulo. Lakini kwa sababu tu wapofu
But because of blindness and lacking, who cannot see what is ahead of us,
na wapungufu tusioweza kuona yajayo, bado walishupaza shingo zao na mioyo yao
still they could not hearken. And they turned away their ears and hearts.
na hawakumsikiliza Paulo, na matokeo yake mbeleni kukawa na hatari.
And so they did not hear Paul. And the results ahead of them, there was a very great danger.
Tena univike na mavazi
And it sings that clothe me with thy robe of thy meekness,
ya usikivu wako, maana nguo zangu zote ni machafu.
because all of my clothes are very, Poor.
Maisha yangu yamekuwa ya dhambi.
They are stained with sin.
Na ndio maana kila ninapojaribu kutafakari njia zangu,
And that's why when I contemplate of my way, and because I cannot guide myself, every day I sin.
na kwa sababu siwezi kujiongoza, kila siku ni kuanguka, kila siku ni katika uzinzi, kila siku ni katika masengenyo, kila siku ni kwa sababu najichukulia
Every day is in adultery. Every day is in gossiping. It's because I consider myself that I am the captain of my life.
mimi ndiye nahodha wa maisha yangu. Matokeo yake ni uangamivu.
And the products thereof is destruction.
Lakini Mungu atakapotuongoza,
But when God guides us,
tutakaporuhusu miili yetu iwe kama chombo
as we will permit our bodies to be like vessels, and that Jesus should stand as a captain, we will go safely.
na Yesu wa mbinguni asimame kama nahodha, tutakwenda salama, tutafika tunakokwenda.
We will arrive where we are heading to.
Wewe ukiniongoza
That when you guide me, I'll go safely.
nitakwenda salama. Tena nenda nami siku zote.
Go walk with me all the days of my life.
Wewe ni nuru na uzima.
You are light and salvation.
Sio jana Mungu alituongoza,
Yes, yesterday God guided us.
lakini kwa sababu alijua leo,
But because He knew today,
bado ametuongoza kufika leo.
still He has guided us to arrive today.
Tutakapomruhusu awe kama nahodha katika vyombo,
If we'll have Him as the captain in our vessels, in our lives, even tomorrow we will arrive.
katika maisha yetu, hata kesho tutafika. Tunapokuwa tunaelekea mwishoni,
As we are going to the end,
praise team wanapokuja kuimba,
while the praise team is coming to sing, the last stanza reads, then whatever the future brings, whatever the future brings, smile of joy or tears of grief,
ubeti wa mwisho anasema, na ikiwa mbeleni sehemu yangu ni ngumu, unilinde kila saa, lakini ikiwa ni furaha,
but if be it joy, still guide me all the hour.
bado unilinde kila saa. Sikiliza hii hapa rafiki yangu.
Hear this, my friend. Yesterday,
Jana jioni nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Mr. George,
I was with my friend by the name of Mr. George.
yule mwalimu wa Neema Sekondari.
He's a teacher.
Alikuwa anakuja kuniletea vitu fulani pale, alikuwa anaondoka.
He was bringing me some stuffs because he was leaving.
Lakini akawa ananiambia kwamba
But then he told me
Jumapili ya wiki iliyopita
on Sunday, the last Sunday,
alikuwa anamsafirisha mdogo wake,
he was sending home his young brother.
na asubuhi wamechelewa gari.
And in that morning, that they were almost late for the bus.
Amechukua pikipiki
And then so they took a motorcycle and they went to the area of Tengeru, and they arrived at Tengeru, and they had a ticket already.
wanaenda Tengeru. Wamefika Tengeru na tiketi wameshakata. Wamefika Tengeru, zimebaki dakika 7 gari iondoke.
It was almost 7 minutes for the bus to depart, and they were at Tengeru.
Wao wako Tengeru. Kwa kuhofia zile dakika 7
Because of the fear of the 7 minutes, they took it with a very high speed.
waliendesha mwendo mkali sana. Lakini wakiwa bado hawajashika hata mianzini
But while they were not yet arrived at Mianzini area, they encountered an accident.
walipata ajali. Na wamekaa pale kwenye tukio
And they stayed there,
wakiwa bado hawaelewi nini cha kufanya
not knowing what they should do,
ndani ya dakika 40.
for almost 40 minutes.
Maana hata zile dakika 7 za gari kuondoka zimeshapita.
That is to say, even those 7 minutes for the car to depart were almost past.
Na wakaenda tena dispenser ilikuwa hapo jirani
So they went into a nearby dispensary to get help, medical help.
kupata matibabu. Wamepata huduma ya kwanza, wamekaa pale 40 kama dakika 20 hivi, kwa approximate kama dakika 60, lisaa zima wamekaa pale.
So they almost stayed there for almost an hour.
Baadaye wakaendelea na safari.
And then they continued with the journey.
Wanafika stendi,
They arrived at the bus stop
wanaambiwa gari ndio inaondoka
and they are informed that the car has left already.
na imeenda hapo Sheli kunywa mafuta.
And it has entered, it has went to the filling station.
Wakaiwahi ile gari, wakapanda, wakaondoka.
And so they arrived there and they boarded the bus and left.
Huyo rafiki anasema,
This, my friend is telling me,
ninashindwa hata niseme nini.
I just fail what I should say.
Nimefika Tengeru, zimesalia dakika 7.
At Tengeru, it was almost 7 minutes for the bus to start the journey.
Anawaza,
And he was thinking,
Ningelipambana na hizo dakika 7 mpaka kufika mjini,
If I would have struggled with the 7 minutes on my way to town,
nini kingelitokea?
what would have happened?
Kama hizi dakika 40 nimekaa hapa na nimekuta bado hadi hospitalini kama lisali moja, bado nimekuta gari haijaondoka.
While I overstayed an hour, about an hour later, but still I got the bus. It has not left.
Mwandishi anasema,
Then the writer says, then if whatever in the future brings, if I encounter difficulties, just to protect me every hour.
na ikiwa mbeleni sehemu yangu ni ngumu, unilinde kila saa. Ikiwa mbeleni kuna magonjwa
If ahead of me are sickness and diseases,
ambayo kwa sababu ya upofu nilio nayo kama binadamu siwezi kutazama,
with which because of the blindness that I have as a man, I cannot see.
Bwana uniongoze kila saa,
Oh Lord, guide me every hour.
unilinde kila saa.
Keep me every hour.
Ikiwa kuna ajali mbeleni,
If there is an accident ahead of me,
ikiwa kesho kuna magonjwa,
if tomorrow is a lot of diseases,
ikiwa kesho kuna hatari zinanijia mimi,
if tomorrow are lots of dangers,
Bwana unilinde kila saa.
oh Lord, keep me every hour.
Ikiwa kesho kuna misiba
If tomorrow are a lot of,
ambayo mimi siwezi kutazama,
if there are loss of life tomorrow which I cannot see, just to keep me every hour.
unilinde kila saa. Ikiwa mbeleni kuna migogoro katika familia,
If ahead of me are the family problems,
ikiwa mbeleni kuna dhambi ambayo ninaiendea
if ahead of me there is a sin with which I am heading toward, because I cannot see, keep me every hour.
kwa sababu siwezi kuona, unilinde kila saa. Lakini bado anasema,
But still he says, if ahead of me is joy, keep me every hour.
ikiwa mbeleni ni furaha, unilinde kila saa. Ikiwa ni amani, unilinde kila saa.
If it is peace, keep me every hour.
Ikiwa mbeleni ni afya njema,
If it is good health, keep me every hour.
unilinde kila saa. Ikiwa mbeleni itakuwa na afya nzuri,
If ahead of me I'll have good health, Jesus, keep me every hour.
Yesu nilinde kila saa. Ikiwa mbeleni kuna mipango ninaipanga ikafanikiwa,
If in the future there are plans that will succeed, keep me every hour.
unilinde kila saa. Nahodha katika chombo.
A captain in the ship.
Kwani tusisimame rafiki yangu?
Why don't we stand, my friends?
Praise team wanapokuja kuimba,
As praise team is coming to sing,
unilinde kila saa.
keep me every hour.
Mungu anayejua kuongoza,
The God who knows how to lead,
aliye nahodha wetu mkuu,
who is our great captain,
aliye mshauri wetu mkuu,
who is our greatest advisor,
aliye mkingaji wa mambo magumu ya kutisha kwetu
who is the fighter of the horrors that are coming our way,
ambayo yanakuja, ambayo hatuwezi kuyatazama,
which we cannot face,
atulinde kila saa,
that he may keep us every hour,
na tukaruhusu maisha yetu yote
and that we permit all of our life to stand as a vessel, and God to lead us.
yakasimame kama chombo. Bwana atuongoze, na ndipo magonjwa atakapokuja,
It is then when the sickness shall come, but him as a captain, he will protect us, and at all time.
yeye kama nahodha atatulinda tena wakati wote. Huzuni itakapokuja
When sorrows come, he will keep us.
atatulinda, atatuongoza kila saa.
He will guide us every hour.
Manyanyaso yatakapokuja,
When troubles come, he will guide us.
yeye atatuongoza, atatulinda kila saa.
He will protect us every hour.
Praise team.
Praise team.
Bwana ninakuhitaji, ni mpofu maskini, unishike mkononi, kwako napata Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni,
Our God and our Father,
jina lako litukuzwe sana,
may your name be glorified,
kwa sababu umekubali kutufundisha
for you have accepted it to teach us
ya kwamba mara nyingi
that oftentimes and always
na mara zote tumejisikiliza sisi wenyewe
we have been hearing ourselves only,
tukihisi ya kwamba tunaweza kujiongoza,
thinking that we can lead ourselves on ourselves,
kwa kuhisi ya kwamba tunaweza tukawa nahodha katika maisha yetu.
just feeling that we can be our own captain.
Lakini pale tulipoacha kusikiliza sauti yako,
But when we failed to hearken your voice,
yaliyotukuta ni magumu sana ya kutisha.
what we encountered were horrors.
Tuliugua magonjwa,
We suffered sickness, and our families were destroyed.
familia zikatawanyika, hata wakati mwingine tumeingia katika dhambi
And sometime we entered in sin,
ambazo zimetugharimu maisha yetu.
which costed our lives.
Wakati mwingine hata kazi yako imeshindwa kuinuka
Some other time your work has failed to continue
kwa kujihisi ya kwamba sisi ndio manahodha katika maisha yetu,
because we have a feeling that we are our own captains in our life,
na tumeshindwa kukuruhusu wewe ukawe nahodha katika maisha yetu.
and that we could not permit you to become a captain in our life.
Lakini wewe uliyempatia Paulo ujumbe mzito
But you who gave Paul such a great message,
ya kwamba kama wangeruhusu wewe Mungu ukawa nahodha kupitia mtumishi wako,
that if they would have permitted you, O God, to be the captain in their lives,
vyombo walivyokuwa navyo na maisha yao yote yangekuwa hai.
the vessels with which they had in their life would have been spared altogether.
Lakini kwa kushindwa kutafakari ulivyo nahodha mkuu wewe,
But failure to take it to the heart how great a captain you are,
waliingia katika matatizo.
they entered into problems.
Lakini bado katika matatizo tuliyoko,
But still in the problems with which we are exposed into, you have given us a very good voice
wewe umetupatia sauti njema ya kwamba melikebu ndio itakayoanguka,
that only the sheep will be destroyed.
melikebu ndio itakayoangamia,
That the sheep is, it's only the sheep that is going to be destroyed.
magonjwa ndio yatakayoangamia,
That the sickness are the ones that are going to be destroyed.
dhambi ndizo zitakazoangamia,
It's sins which is going to be consumed.
migogoro katika familia ndio itakayoangamia,
Family conflicts are the ones that are going to be ended.
masononeko na mambo ya kutisha katika kanisa ndio yatakayoangamia,
Sorrowness and weeping are the ones that are going to be annihilated.
masengenyo na yaliyoko katika nyumba yako ndio yatakayoangamia.
And that the gossips that are found in your house are the ones that are going to be consumed.
Lakini watoto wako watasimama,
But your children shall stand,
nafsi zao hazitaangamia,
that their hearts will not be torn,
kazi yako itasonga mbele.
and that your work shall prosper.
Baba yetu mwema, tunapoingia katika nyakati takatifu za kutafakari wewe uliye mwema,
Our good God, as we are going for these holy hours to contemplate about your goodness,
uliyetupatia Sabato kama pumziko na kutafakari wewe,
you that gave us a Sabbath to rest,
endelea kutuongoza,
please keep on guiding us.
endelea kuwa nahodha katika vyombo vya maisha yetu,
Keep on being the captain in our lives' ship.
endelea kuwa nahodha katika familia zetu,
Keep on being the captain in our families.
endelea kuwa nahodha katika ndoa za wana na binti zako,
Please keep on being the captain of the marriages of your sons and daughters.
endelea kuwa nahodha katika miradi na mambo mbalimbali na kazi za watoto wako,
Keep on being the captain of the projects and all manner of works of your children.
ili watakaposimama
In that when they shall stand, that they may glorify you, Heavenly God.
wakakutukuze Mungu wa mbinguni. Tunaamini yote umesikia na utatenda,
We do believe that you have heard this and you will do.
lakini hata yale hatujaomba kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu,
But even whatever we have not said because of human weakness,
katutendee kama Baba yetu wa mbinguni.
please bring them to pass as our Heavenly Father.
Katika Kristo Yesu tunaomba na kuamini.
In Christ Jesus, this is our prayer, believing.
Amina.
Amen.
Amen.